Yaani umenisumbua kila nikikwambia njoo geto. Maneno mengi, mikwala mingi. Sasa ngoja nifungue nikuonyeshe.
Baby, ngoja kwanza. Kwani hapa kwako?
Ah, kwangu kwani vipi?
Na hilo gari nililoliona hapo la kwako?
Eh, gari langu.
Sasa tumekuja na miguu.
Sasa si mtu kutembea kwa miguu anajisikia mwenyewe nitembea au nipande gari.
Kwa hapo naishi mwenyewe?
Eh, naishi mwenyewe.
Unalipa kodi shilingi ngapi?
400,000.
Eh. Vijana wachache sana, una maisha mazuri.
Utalipa nauli zangu leo zote. Ingia. Acha hapo ndara. Sema majirani watanichora. Acha nizingize wewe. Huwezi amini leo umeniheshimisha, nimefurahi sana. Yaani umekuja geto kwangu nimeenjoy. Toa basi huu mkoba kama mchawi. Kama vipi nikuonyeshe bafuni, uende nini ukajimwagie maji. Sogea huko basi.
Eh, ngoja kwanza. Wewe kwani una roho mbaya?
Yaani nalomba kivipi?
Yaani wewe jumba lote hili lina vyumba viwili, sebule, choo. Unaishije peke yako wakati kuna sisi hatuna sehemu ya kuishi?
Konda kaje yani.
Wewe ngoja tu nikwambie ukweli. Pale nilipokuonesha kwetu pale sio kwetu. Pale ni kwa rafiki yangu, mimi naishigi tu pale. Amenipa hifadhi tu.
Kwa hiyo
sikiza nikwambie, mimi na wewe tushakuwa mke na mume. Hapa naenda kuchukua nguo kwa rafiki yangu. Mungu akipenda tunamuita shehe anatufungisha ndoa. Mimi nataka nije kuishi na wewe.
Yaani utoke kwako sijui ndo kwako sijui ndo geto kwenu uje kuishi na mimi hapa kwa misingi gani? Asa mimi bado muda wangu wa kuoa, bado najitafuta kijana mdogo.
Wewe nisindikize kwa rafiki yangu. Mimi nikachukue nguo nije nazo hapa. Kwanza mwenyewe hapa nipo siku za hatari. Nataka nipate mimba nikuzalie. Unioe niishi na wewe.
Ushaharibu kila kitu yani. Umeipasua medra oblongata. Yaani umenipasua.
Asa unaenda wapi?
Nakutimua. Chukua kapochi kako.
Sasa unanitimua vipi?
Wewe chukua kapochi kako. Ai.
Bwana tuoane.
Uoane na nani? Tulia. Shika.
Eh.
Ai. Si unapajua ulikotoka. Si kwenu sio mbali sana. Nyuka.
Mimi nataka kuishi na wewe.
Uishi na nani? Ah, tembea na Yuda huko.